Nikukaribishe sana ewe mdau wa soka popote ulipo, matumaini yangu siku yako leo inazidi kuendelea kuwa poa sana kwa kuzidi kuendelea kwa nasi katika channel yako pendwa ya Rakasta Media Online, channel ambayo inakuletea taarifa za kimichezo na burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza unaiona channel hii, basi chini yako hapo chini utaona maandishi mekundu ambayo imeandikwa neno subscribe, kisha bonyeza maandishi hayo na itatokea alama ya kengele mbele yake. Bonyeza kengele hiyo ili uweze kuwa mwanafamilia ya soka ambayo utakuwa haupitwi na taarifa zote za kimichezo na burudani. Naam, siku kusogezea taarifa ambayo imezua gumzo katika mitandao yote ya kijamii, hasa katika mitandao ya Instagram, Twitter, Facebook na YouTube. Baadhi ya media imekuwa ikiposti swala ambalo katika siku ya jana msemaji wa klabu ya Simba, hapa namzungumzia Ahmed Ally, aliweza kuliongea mbele ya waandishi wa habari wote, tukasikia ni issue ambayo inamhusu Debora Fernandes na uongozi wa klabu ya Yanga. Msemaji huyu wa klabu ya Simba aliweza kuzungumza na waandishi wa habari katika siku ya jana na akaweka wazi ya kwamba anawatahadharisha viongozi wa klabu ya Yanga baada ya kusema kwamba kumekuwa na message nyingi ambazo wamekuwa wakiziona katika page official ya Debora Fernandes ambaye anacheza katika klabu ya Simba mpaka sasa, ya kumshawishi kwenda kujiunga na klabu ya Yanga, na inaelezwa kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umempa ofa kubwa sana ambayo hata katika klabu ya Simba alipi mshahara huo, lakini katika upande wa klabu ya Yanga tayari imeweka wazi kwamba itaweza kumlipa mshahara huo. Sasa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amewatahadharisha viongozi wa Yanga akasema ya kwamba kama endapo ishu hii itazidi kuendelea, wakizidi kuendelea kumsumbua mchezaji wao, basi watawapeleka katika mahakama ya kinizamu ili waweze kulipwa fidia. So nini maoni yako kuhusu update hii? Niandikia hapo chini bila kusahau kusubscribe katika channel yako pendwa ya Rakasta Media.